West TV, tazama ilivyo.
Unaendelea kutizama West TV, bila shaka kipindi cha Dawati la Lugha, kipindi ambacho hatutajigamba sana, ila ni kipindi ambacho ndicho bora katika kukuza lugha ya Kiswahili. Huenda visiwepo vingi, na kama vipo bila shaka vina tizama kivuli. Popote pale ulipo mtazamaji, hili lote limewezekana tu kutokana na kuwepo kwa walimu tajika na vile vile magwiji mbalimbali ambao wamejitolea kuweza kufaana, kutufaa, kukufaa na vile vile kunifahamia binafsi katika kukuza lugha hii tukufu ya Kiswahili. Sehemu hii ya pili ni mada wazi. Nikisema mada wazi namaanisha vipi? Ni mada ambayo tunakushirikisha wewe mtazamaji ambaye si mwanafunzi, ama wewe mtazamaji ambaye labda ufanya utafiti, ama wewe ambaye unapenda tu lugha ya Kiswahili lakini hamna popote unatarajiwa kuweza ama unatarajia kuweza kutahiniwa. Wajua sehemu ya kwanza imekuwa sana sehemu tahiniwa tahiniwa, japo vile vile inaweza ikakufaidi wewe pale ulipo. Wasiliana nami kupitia ujumbe kwenye nambari yangu ya arafa ama katika nambari yangu ya arafa 22833, yale yale ya kwenye kidogo. Naona profesa ananitizama kwa jicho la kunikonyezea. Ni 22833 nambari ya arafa hiyo. Twitter @WestTV_Kenya, hashtag ni dawati la lugha, na vile vile usisahau upande ule wa Facebook West TV. Unanipata katika ukurasa wangu Facebook Dalmundo, Twitter @Dalmundo. Paneli langu tayari, kikosi kizima naona wote wamejaajaa katika makoti kuashiria kwamba Kiswahili lazima leo kitatutambua ama kitatambulika. Nianzie mwisho kabisa, Mwalimu Okumu, hali shwari?
Naam, hali shwari mara ya kwanza, lakini naona kwamba muda mfupi hivi nimekuwa mwenyeji, najihisi nyumbani.
Najua mara ya kwanza unajihisi nyumbani. Aha, karibu sana.
Nashukuru.
Hiyo ndio kawaida yetu bana, kama West TV. Msarifu,
Mwenyewe nzuri, mzima kama kigongo.
hali?
Naam.
Naliona hilo bana. Mvua mvua.
Au sijali ya mvua, nategemea usafiri na mazingira.
Haya, karibuni sana. Ilivyo desturi katika sehemu hii, kabla ya mada, tunaendeleza ile mada ambayo tulikuwa tunaiangazia, historia ya lugha ya Kiswahili, japo huenda tusiwe na labda trakta ya kulima sana, tunagusia tu juu juu. Tukienda sana labda wengine wetu tutabaki bila kushika lolote. Unajua katika uwanja wake profesa, ukimwambia aende sana basi atakuja na vitabu kweli kweli kuweza kufanya, unajua watafiti siku zote, atatuelezea mambo mengi ambayo ni muhimu ndio, lakini huenda labda tusiende naye. Nasema siku zote mtoto azaliwapo huwezi anza naye na ugali. Sehemu ya kwanza kabla tuje katika mada, huwa tunaangazia misamiati ama maneno tata ambayo labda yanatumiwa yanazua utata. Huenda sio yanatumiwa vibaya, lakini labda yanazua utata utata fulani fulani, na ndio maana basi katika sehemu hii tunaangazia maneno mawili matatu kabla ya kuweza kushuka chini kwenye mada ambayo tunaiangazia. Tuna neno kupatana, kukutana. Mie nimekuwa mmoja ambaye najipata nikitumia lolote wakati wowote, kukutana, kupatana, tupatane saa 2, tukutane saa 3. Mwalimu Okumu, pana makosa yote kusema tupatane ama kupatana kuashiria kukutana?
Hapo naona kwamba kuna makosa. Kukutana ni hali ya mtu au vitu viwili kuwa pamoja. Kwa mfano, nimekutana na Bwana Dalmus, nimekutana naye.
Naam.
Alafu kupatana, labda kulikuwa na hali ya ugomvi, kwa hivyo unapatanisha hao watu wawili au vitu viwili. Kwa hivyo ni kama unasuluhisha, unasuluhisha. Kwa hivyo kule kupatana na kukutana kuna tofauti kidogo, japo wazungumzaji wa Kiswahili hutumia maneno haya kwa pamoja.
Lakini makosa. Naam.
Makosa hayo ni makosa.
Profesa?
Naam. Baada ya kusikia kwako ukitumia hilo neno kupatana, nikalisikia tena katika pitapita zangu wakati ule mdogo ambao huwa niko hapa Bungoma, maana yake sikai hapa mimi.
Naam.
Nikasema kumbe kuna haja ya kuliangazia. Japo mwalimu amesema kwamba wale inatumika, mara nyingi nimekuwa silisikii, silipati mimi. Nilianza kulipata tu hapa Bungoma, kupatana, kumaanisha kukutana. Kama alivyosema mwalimu, kule kufika mahali ikawa watu wawili wamefika mahali, wamekutana, hata ikawa ni mkutano baadaye. Na kupatana ni kama alivyosema mwalimu, kule kupata kuafikiana jambo, kufikia uelewano. Nakomea hapo,
Labda swali tu la hali ya kutendana ya neno pata, kwamba nimekupata ukanipata.
Tumepatana.
Tumepatana.
Hapo vipi? Ni makosa ama sawa? Mwalimu Okumu.
Kile nilitaka kuchangia labda kabla ya kuangazia hilo swali. Ndio sababu kuna mahali, kuna vijisehemu, kuna mahali panaitwa makutano, kumaanisha kwamba njia mbili zaja pamoja, ndipo wazungumzaji wa Kiswahili wakasema makutano. Kule Kitale kuna mahali panaitwa makutano. Labda hilo swali la pili nitarejelea baadaye.
Labda muda huo sitakupa, labda nitampatia profesa tu alimalize hilo, tuende kwa neno la pili.
Naam.
Kwa ufupi, unaposema patana kutendesha,
Kutendana.
kutendana, ya patana
Naam.
Naam.
Ninakuja nahisi.
na linakuja, lakini linatakana wakati, manake linaweza kuchanganya watu wasielewe tunachozungumzia.
Aha.
Ila patana, tunapozungumzia mambo ya kupatana tunavyotumia, hilo ni hicho ni kitenzi tayari kivyake, ni kitenzi.
Safi. Pana sawa sawia, sawia sawa, sawa sawia. Maneno haya
Maneno haya ni tofauti jinsi ilivyo katika hali hiyo ya kutana na kupatana, sawa na sawia. Tulifika katika pengine katika shule fulani tulifika sawia, yani tulifika kwa pamoja, sawia kwa wakati mmoja. Lakini tunaposema sawa, sawa kisawe chake ni shwari, mambo kukamilika, mambo kufanyika jinsi inavyostahili. Asante.
Prof.
Naam, hapo hapo wakati ule nilipokuwa nasomesha nilikuwa najigamba nikiona nimetumia neno sawa sawa sawia, kumbe nilikuwa najua kutojua. Kwa hivyo sawia alivyosema mwalimu, tuchukua mfano, mwalimu na wanafunzi wamefika sawia shuleni, wamefika wakati huo huo, papo hapo.
Naam. Profesa, nitakuja kwako tu moja kwa moja. Pana tafsiri ya hoka na vile vile neno hili baada ya kumaliza chuo, tafuta ajira kweli kweli, hadi kutafuta ajira inageuka kazi. Unatafuta kazi, kutafuta kule kazi kwa geuka kazi. Tarmacking, sikia I've tarmacked for the last 10 years. Pale kwa tarmac Kiswahili tutasemaje?
Tamaki lina maana mbili, ambapo maana moja ni ile ya kutengeneza barabara, alafu nyingine ndio hii tunayozungumzia iliyozoeleka sana kwa ajili ya kutafuta ajira, tunaita job seeking. Hapo ni neno ambalo limefichika sana, nimechukua muda kulitafutia, na wakati mwingine utakuta kwamba kuna maneno karibu matatu ambayo yanaenda karibu, yanakaribiana. Huwa anasema visawe ukuruba, si visawe kamili. Hapo pia naingia neno jingine ambalo kidogo nitaingiza kidogo. Nimesikia hii habari ya kutafuta kuni, wakisema kutenya kuni, nikasikitika. Kwa hivyo katika mambo mengine utakuta kuna jingine ambalo itaingia mahali pa kutafuta kuni baada ya kutenya kuni. Nafikiri kutenya limeingizwa tu hivi hivi. Sasa pale pa tamaki, neno ambalo linasimama hasa ambalo ninataka ama labda ninaomba ama nakuhitaji, unaweza kurejea wakati mwingine kama tulipata katika kamusi sanifu ya Kiswahili sanifu. Kuna lapa, lapia, lapa, enda huku na huku kutafuta kitu unachokitaka, kinachotakikana. Unajua, nasikitika kwamba hata mimi natumia nafsi ya pili, lakini wanasema kwamba si vizuri kutumia nafsi ya pili. Nilisema wakati mwingine namna hiyo. Inatokea tu kama natumia, lakini kinachotakikana. Yeah, lapa. Sasa unakuwa unalapia.
Unalapia, unalapia, unatafuta kazi, unalapia.
Unalapia. Yeah. Unalapia, unatafuta ili upate kazi, unalapia.
Naam,
Ala kitendo chenyewe ni lapa.
lapa.
Sasa kutendea, lapia
Kwa hivyo ni lazima ukitumia la pia ama lapa pale pale lazima kazi pia utie katika hiyo sentensi ama neno lenyewe tayari lilishatuelezea masuala ya kazi. Kwa mfano unasema ninalapa nikitafuta kazi, ama unasema tu ninalapa, yatosha.
ni elekezi, kumaanisha kwamba unaongeza kazi.
Aha.
Peke yake alisimami.
Aha, naam.
Kwa hivyo unasema kwamba nalapia kazi, nalapia.
Naam.
Nalapia kazi, naam. Aha.
Alapia kazi.
Ama pengine ikiwa umekutana, kwa mfano profesa, nimekutana nawe nikasema kwamba nalapa kazi katika hali ya kutenda, nalapa kazi.
Ya kutenda.
Hilo halitakubalika.
Yeah.
Nalapa kazi.
Kwa hivyo lazima useme nalapia kazi.
Nalapia kazi. Yaani kule kuenda huku na huku.
Naam.
Unaendea nini? Hapo tunaeleweka.
Naam.
Yeah.
Hoka, mwalimu, labda una neno lolote labda kabla nirejee kwake profesa tukimaliza sehemu hii?
Pale kwenye sina cha kuongezea hapo kwa sababu kusoma kunaendelea kila siku.
Naam.
Nami hapa nimesoma kutoka kwa Profesa kwamba neno hili lapa latumika kumaanisha tarmacking. Na kwa hivyo sina la ziada pale.
Tuko kwa hoka.
Hoka hapa jinsi ilivyo, labda profesa ataweza kunikosoa labda ama kuongezea.
Kosoa, naam.
Kwa hivyo hapa jinsi ambavyo tunatumia hili neno hoka, tunasema mchuzi, mchuzi.
Naam.
Sijui kama profesa labda hapo, najua yeye ni mtafiti wa kila siku.
Profesa?
Naam. Na nilifanya kitambo utafiti huu, na ndio naambia walimu iwapo kuna neno ambalo litakuwa linatatiza nitashukuru, maanake mengi nimeshapitia.
Naam.
Sikujigamba, lakini ni kazi ambayo nimesamia kwa wakati wake, nikajinyima mengine. Hili neno limefundishwa vibaya.
Naam.
Na hata ikaonekana kwamba pia nakumbuka daktari mmoja chuo kikuu cha Chuka akizungumzia kuhusu unapoangalia tofauti ya Kiswahili cha Kenya na Tanzania, akawa anatumia mfano wa huyo hoka akisema mchuuzi, ambapo ni makosa pia. Sasa unaona kile vile Kiswahili kinatatiza. Daktari mzima wa Kiswahili lakini ana huo unyonge. Mchuuzi ni mtu wa kawaida anayeuza vitu kwa rejareja, kimoja kimoja. Mtu yeyote ambaye anauza vitu kimoja kimoja. Na huyu hoka ni mtu ambaye anatembeza vitu. Kwa hivyo huyu sasa hivi neno ambalo litakana litumiwe kisanifu, na iwapo Kenya wataweza kuwa na wakati mwingine ambao sitarajii waweze kuwa na Kiswahili kinachofaa Kenya sana, wanaweza kuangalia walitumie hili neno ama hapana. Machinga. Neno machinga ama mumachinga ndiye hoka kisanifu.
Naam. Kwa hivyo inawezekana ukawa machinga, lakini wakati ule ule wewe ni mchuzi pia. Katika muktadha huo kwamba unatembeza vitu ndio, lakini unauza kwa rejareja.
Hapo wakati unakuwa mchuuzi ni mchuuzi.
Naam.
Na mchuuzi reja reja huwa anamaanisha mtu anaweza kuwa amekaa mahali pamoja.
Naam.
Lakini kuna wakati unaweza kuwa labda mchuuzi na machinga, yawezekana, lakini huwa tunaangalia kwamba huyo machinga anakuwa tu machinga, kazi yake ni kuzungusha, anaweza kupewa bidhaa mahali hata kwa kupewa tu auze alafu alipe baadaye.
Yawezekana. Naam, naam. Aha.
Kwa sababu ile awe machinga, kunawezekana amekuwa hoka kwa sababu lazima awe amehifadhi bidhaa zake mahali fulani, na wakati ule ule ukienda pale kununua utauziwa tena, utauziwa pale
Naam, natumai hoja yetu ifungie pale.
Labda hapo kufunga ni kwamba ili msikilizaji, mtazamaji aweze kupata uhakika ni kwamba tutofautishe haya maneno, alafu angalie kama ijapo nazingilia, lakini tuone kwamba ni watu wawili tofauti.
Naam, naam. Naam, naam. Tofauti. Naam.
tofauti.
Aha.
Naam.
Mtazamaji, basi baada ya kuangazia misamiati hiyo, na kumbuka kama una neno ambalo unahisi kwamba labda unataka tuweze kuliangazia, nitakuwa mwepesi wa kuweza kusoma ujumbe wako kama utakavyoutuma kwenye 22833. Sijajua kwa nini kitambo hiki kidogo kinajivuta, labda ni kutokana na hali ya anga na vile vile masuala ya intaneti kidogo yameleta tatizo, lakini nitakuwa natafuta mbinu ya kuweza kuhakikisha kwamba ujumbe wako naupitia, na vile vile Facebook, bila kusahau Twitter na kwingineko.
Mwasilishaji, ninachoweza kidogo.
Naam.
Msamiati mwingine umetokea kwa kuna haja nikaomba niuangalie kwa ufupi, lakini haya mavazi ambayo kina dada ama kina mama siku hizi haijalishi wanapovaa suruali, unajua kuna tofauti ya suruali na kaptura.
Naam, na chupi na kaptura. Naam.
Halo usitaje hayo. Hayo ni unasema mavazi madogo ya ndani, kitu kama hicho.
Naam, naam.
Kaptura, ingawa Watanzania wengine Tanzania wengine kuna wengine wanasema kaptura ambapo ni tofauti na kaptura.
Naam, naam, naam.
Sasa hizi suruali hizi, ukisema suruali ndefu pia umekosea, maana yake suruali. Suruali ni ile ni ndefu tayari ni suruali. Fupi ni kaptura. Sasa siku hizi ambao wamependa sana huu mtindo wa kubana kabisa, mpaka unakuta kwamba wengine wanavaa kiasi kwamba inakuwa kama ni furushi, furushi katika imefungwa mahali fulani. Sasa wametaka niseme, na hilo ni neno ambalo najua ni geni kidogo, ni mchinjo. Anayetaka atarejea kamusi ahakikishe. Kamusi sanifu liko maana moja ya neno, maana moja wapo ya neno mchinjo.
Mchinjo. Naam. Mchinjo kina dada wakivalia naambiwa huchinja sana.
Kina kaka. Mtazamaji, bila shaka ni tuvuke sasa katika sehemu ya mada. Sehemu ya mada hii tayari, unajua ukizungumzia baadhi ya maneno ukiwa na mzee inabidi uvuke pale mbio sana kabla mzee kukaripia. Sehemu hii basi tunaendeleza mada ambayo tulikuwa tunaiangazia Jumamosi iliyopita, ambapo tulikuwa tumeanza kuangazia historia ya lugha tukufu ya Kiswahili. Tulikuwa tumepitia baadhi ya sehemu tu chini ya mada hiyo, nadharia tatu zinazoelezea historia ama Kiswahili kachipukia wapi, lahaja za Kiswahili. Vile vile tuligusia mifano na idadi, swala la usanifishaji katika lugha ya Kiswahili. Tulizungumzia vile vile tofauti aina za Kiswahili na idadi. Kidogo mwalimu Okumu hakuwepo, lakini najua kwamba ataweza kuingia ama ataweza kupata pale tutakapoanzia. Hapa leo basi tunaangazia tofauti kati ya sanifu na ufasaha tukirejelea Kiswahili Kenya, na vile vile haja ya usanifishaji upya, bila kusahau swala la utaalamu hapa Kenya, Zanzibar na vile vile Tanzania. Tuanzie pale pale kwako Profesa. Najua mwalimu Okumu nitamuingizia sehemu kadri tunavyozidi kusonga mbele. Ufasaha, usanifu, Kiswahili sanifu, Kiswahili fasaha, labda tuanzie pale pale.
Naam, hapo nitawaomba watazamaji, wasikilizaji wao waangalifu, wamakinike, kwa kuwa haya maneno mawili huwa yanatatiza kwa ufahamu, yanaingiliana kwa njia moja au nyingine. Kiswahili sanifu ni kile ambacho ni wastani kilichokubaliwa kwamba kisomwe na kitumiwe na watu wengi. Kiingereza wanasema standard. Ikafika mahali ikawa sasa wale Wazanzibari wakaona kwamba hawakuridhika na sababu zao ambazo wanajua, ambazo ukitaka sana wakati mwingine naweza kuzipata. Wakaona kwamba wajikomboe. Waliona kwamba Kiswahili sanifu si chao, ni cha mtu mwingine ambacho kilikuja kwa njia ambayo hayakupendwa. Ni kwa sababu labda hapo ndio sababu kilitokea, kwa sababu wajumbe walitoka hapa Kenya wakaenda kule Zanzibar, wakati ule walikuwa wachache. Sasa wengi wa wajumbe waliokuwa kule Zanzibar wakapiga kura ukiidhinisha hii Kiswahili sanifu ambacho sasa hivi wa Zanzibar wamejikomboa. Sasa baada ya Wazanzibar kujikomboa, hata wakaandika kamusi ambayo ni yao mahususi, inaitwa kamusi fasaha, kamusi la Kiswahili fasaha. Na niliwagusia wakati mwingine kwamba sababu ya kusema la iko niligusia, sitaki kugusia wakati huu kwa ajili ya muda.
Naam.
Kwa hivyo Kiswahili chao ni Kiswahili fasaha. Hapo hapo nimegusia Kiswahili kiwili, nilikuwa na mambo ya idadi.
Naam.
Kiswahili kiwili. Utakitaka atauliza zaidi wakati mwingine. Kiswahili kiwili, Kiswahili sanifu na Kiswahili fasaha cha Zanzibar. Sasa kile Kiswahili fasaha Wazanzibar wanakiona kuwa ndio sanifu kwao. Hapo ninasema inaweza kukanganya mtu, yaani wastani kwao, na ndio wanakiona kwamba ni Kiswahili hasa halisi. Na ndipo nakumbukia nilipokuwa na Waswahili nikitafiti pwani za Kenya hapa, tukawa tunagongana sana, wanaambia hakuna Kiswahili sanifu. Wanaamini kwamba kile Kiswahili sanifu si sanifu, maanake ni cha Kiarabu Arabu.
Naam.
Na sasa ikawa pia naona labda hapo nimeeleweka kwamba kile Kiswahili fasaha cha Zanzibar kwao pia ni sanifu, yani standard kulingana na wao, yani wastani. Natumai hapo nimeeleweka.
Naam.
Ndipo nisema inaweza kutatiza mtu ikinapoingiliana. Alafu umenipata pale, lakini umenielewa.
Nimekupata. Naam.
Nikirejea hasa Kiswahili sanifu sasa hapa. Kiswahili sanifu kuna wakati kinakuwa fasaha kinapotumiwa sawa sawa kinavyotakikana. Umenielewa?
Nakuelewa.
Ndio nilisema pale kinaweza kuleta utata, kikachanganya mtu, kikamtatiza. Naam.
Naam.
Labda kuchangia pale jinsi ambavyo profesa amesema, usanifishaji sanifu na ufasaha. Ninavyoelewa mimi naona kwamba kusanifisha kunatokana na lahaja zile mbalimbali zile ambazo ziliteuliwa, kisha tukapata Kiswahili kile ambacho tunakitumia na kinatumiwa na wengi jinsi alivyosema profesa. Lakini tunapotazama ufasaha wa lugha hasa Kiswahili kinatumiwa na wachache, na wachache hawa ni wataalamu kama profesa, walimu, wanafunzi, hata watangazaji. Wanaegemea ule ufasaha wa Kiswahili chenyewe, lakini ule usanifu ama Kiswahili sanifu kinazungumzwa na yeyote yule ambaye anazungumza Kiswahili.
Hatuna ule uweledi wa kukitumia katika muktadha mbalimbali.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo kwa ufupi, Kiswahili fasaha ni cha kiwango cha juu zaidi ya Kiswahili sanifu, iwapo nitatumia hoja yake mwalimu, hoja yake ya mwisho kabisa.
Hiyo ni hoja yake na mtazamo wake alivyoona.
Naam.
Na ndio nasema hii sehemu ni tata, inaweza kuwa mtu, yani mtazamaji, msikilizaji asipate vizuri.
Wewe kama mtafiti najua upo katika kiwango cha juu.
Mimi nikiwa si kama, unajua kama ni mfano tu.
Aha, aha, naam, naam.
Mimi nikiwa mtafiti.
Aha. Utalala sana na Kiswahili sanifu ama Kiswahili fasihi? Kiswahili fasaha.
Rejea pale.
Wewe kama ama wewe mtaalam wa lugha ya Kiswahili amezungumzia jambo pale kwamba labda Kiswahili sanifu ni cha ukawaida, kwamba labda mtu yeyote mtumizi wa lugha ya Kiswahili anaweza tumia Kiswahili sanifu, lakini inapofika pale kwa fasaha kidogo inakwenda na daraja, kwamba labda wale ambao mpo katika daraja la juu katika lugha ya Kiswahili ile utalikubali, labda utakuwa na fasaha zaidi ya sanifu.
Nikiwa mtaalamu. Naam.
Unasema vipi hapo?
Hapo nitatofautiana kiasi kidogo. Ufasaha hutegemea, ufasaha pia ni kipaji.
Naam.
Mtu anaweza kuwa anajua, anakifahamu Kiswahili vizuri lakini hana ufasaha. Yaani kule kujieleza sawa sawa.
Naam.
Alafu pia pale pia kuongezea pale ni kwamba Mswahili wa kawaida ambaye hakwenda shuleni anapoongea Kiswahili chake, unaona, ana ufasaha fulani. Kwa hivyo ufasaha ni uwezo, ni kipaji, ni ufundi jinsi mtu anavyojieleza. Ufasaha. Yaani Kizungu tunasema eloquence, unaona? Ni uwezo wa mtu ambao anautumia.
Naam.
Na pale pia anapozungumza mambo Kiswahili fasaha kina watu wake. Unapoangalia kule Wazanzibari, lengo lao lilikuwa ni kwamba Kiswahili chao ndio kiongoza ulimwengu wote. Ukiangalia walikuwa na lengo hilo, ndio wana lengo kwamba kitoe nini Kiswahili sanifu kitoke, watu wageuka watumie kifasaha. Na ndio nikawa nasema kwamba wangekuwa na uwezo wangefanya sasa hivi mngeweza kusomesha kifasaha hapa Kenya, wanataka ulimwengu wote. Maana unaona Kiswahili fasaha ndicho Kiswahili asili, ndio sanifu asili cha lahaja za Waswahili, waepuke Kiarabu Arabu.
Naam. Aha. Naona muda wetu una yoyoma, wenzetu najua, lakini hata hivyo tulianza kuchelewa, kwa hivyo labda tutaruhusiwa dakika 5 zaidi ama juu yake, kwa sababu sehemu hii basi kwa kawaida huwa ni dakika 30. Kuna swala la usanifishaji, labda pana haja pasanifishwe upya ama Kiswahili kisanifishwe upya, ama tunaweza tukasema hapa tulipofika tupo sawa. Profesa.
Kuna watu ambao wameridhika. Nikiwa katika shule ya, nikiwa nafanya utafiti hapa Kenya, shule ya Muslim kule Kakamega, nilipokuwa nimeenda kuwatembelea kuona, mwalimu mmoja akasema mimi mhafidhina. Yaani mhafidhina anamaanisha ameridhika na Kiswahili sanifu. Mhafidhina hataki mabadiliko, ana haki yake. Ila anachojua ni kwa, anachofahamu ni kwamba nasikitikia Kenya sana. Maanake Kenya na uchumi wake mkubwa ule haijawa na uwezo kuleta Kiswahili ambacho kinaweza kuwa mfano wa Zanzibar. Zanzibar na uchumi mdogo wana baraza lao BAKITA, baraza la Kiswahili BAKIZA, baraza la Kiswahili la Zanzibar.
Naam.
Tanzania bara wana BAKITA, Kenya hakuna baraza. Kwa hivyo nakuta kwamba Zanzibar wameshasanifisha Kiswahili chao na wameegemea lahaja za kule, na usanifishaji ama Kiswahili sanifu ambacho kiko sasa hivi, nilipokuwa nafuatilia utafiti, utakuta kwamba wataalamu wa Tanzania bara wana ubinafsi wanapoongeza maneno. Na nimekumbuka neno kwamba kuna msemo kwamba Kiswahili kizaliwa Zanzibar, kikakulia Tanzania bara, kikafia Kenya. Unaona? Sasa ikawa kwamba wale utaangalia wanapotamka wanavuta lahaja za kwao, wanapoingiza katika mbali na Kiarabu, wanapoingiza lahaja za kwao, kuna upendeleo. Sasa mimi Kenya kama nilikuwa na uwezo, na naona watu kama Jicho Pevu yule wa mbunge wa kule Nyali kule, watu kama wakipatikana wanaweza kusukuma ili serikali iweze kuangalia mambo ya lugha, wangekuwa na Kiswahili chao hapa Kenya mahususi, ili Kiswahili kingekuwa sanifu hapa Kenya.
Naam.
Kwa hivyo nimesema kwamba kifasaha cha Zanzibar ni sanifu kule Zanzibar, wastani kwao na lahaja zao.
Naam. Aha. Naam, naam.
Subiri kidogo. Hiki sanifu kibakie wa Tanzania bara na Kenya wapate Kiswahili ambacho kitakuwa sadifu kwa Kenya, kinachoegemea lahaja msingi za hapa Kenya na kuongeza maneno mengine. Nimemaliza.
Naam.
Mwalimu Okumu, labda nije kwako.
Naam.
Mojawapo ya nadharia za lugha ya Kiswahili ama chimbuko lake ama historia yake ni nadharia ya kwamba Kiswahili labda kachipukia kwenye ule Ubantu ama katika lugha zetu mbalimbali za Kibantu. Nimeona hilo nyie walimu mnatolea mifano. Nilikuwa hapa na mwalimu Wabwire wa shule ya upili ya Bungoma akitoa mifano labda jinsi maneno yanavyobuniwa, jinsi sentensi zinavyobuniwa katika lugha za Kibantu akilinganisha na hali ilivyo katika Kiswahili, pakawepo basi kule kushabihiana kwa kiwango kikubwa kabisa. Labda unahisi kwamba Kenya tumelala kama anavyoonekana kulenga profesa?
Naam. Sifa mojawapo ya lugha ni kwamba lugha hukua, na jinsi alivyosema profesa, kwa njia nyingine ama kwa umbali kidogo tunaona kwamba katika nchi yetu ya Kenya, lugha sifa hii ni kana kwamba imetengwa. Tunaona kwamba Kiswahili hakikui, hatukuzi Kiswahili jinsi ambavyo inatakana. Jinsi nilivyosema katika kile kipindi kilichopita, nilisema kwamba kuna mifano mbalimbali ya nomina ambazo zinaonekana kwamba zaja na ni kwa sababu ya watumizi wa Kiswahili. Kwa hivyo naona kwamba sehemu hii ya kukuza lugha ni kana kwamba imefifia katika nchi yetu ya Kenya. Hatuna mabaraza yale ambayo yanahakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa.
Naam.
Kwa hivyo kwa njia nyingine ningependa kusema kwamba wataalam kwa mfano kama profesa wajaribu labda kuangazia jambo hilo ili tuweze kukuza Kiswahili katika nchi yetu ya Kenya.
Sehemu labda ya utaalam wa Kenya, Zanzibar na Tanzania, najua ni sehemu ambayo inahusiana kwa kiwango kikubwa kabisa na sehemu hii ambayo tumeweza kuiangazia. Labda profesa utatutangulizia sehemu hiyo tunapozungumzia swala la utaalam Kenya, Zanzibar na Tanzania. Amegusia swala kwamba labda wataalam vile vile labda wanafaa kuwajibika zaidi wanavyofanya sasa hivi. Unaweza zungumzia vipi labda ulinganishi na swala hilo kwa jumla?
Utaalamu nikirejea Kenya, wamejaribu kadiri walivyoweza. Ile inasikitisha kwamba, na ni jambo la kuhuzunisha, maana wanapokutana na wataalamu wa Tanzania wanawabeza. Nakumbuka kuna mabezo. Kwa hivyo usione mtaalamu wa Kenya akiona amefanya kazi yake, lakini wale wa Tanzania bara, hasa bara, kuna kule kubeza. Nakumbuka wakati mwingine katika uandishi wa kamusi, Mkenya mmoja aliambiwa, alikuwa anachangia, manake ilikuwa jopo la kuandika kamusi. Kaambia, wewe Mkenya, wewe unajua Kiswahili gani? Unajua hii inavunja moyo sana. Lakini wajitahidi kivyao. Na niseme wamejaribu, wametafiti, ila yale ambayo wanatafiti, ninapoangalia utafiti wa Kenya, ndio maana mimi hata kusomesha hapa Kenya huwa sioni kama kuna nifaa, maana yake yale mambo hayaendi na lugha inavyotakikana. Mambo mengine ya kujua tu ambayo yatabaki tu na mtu kuyajua tu anaposoma labda shahada ya uzamili na nyingine. Kwa hivyo unakuta utaalamu wa Kenya japo upo, lakini
Kwa hivyo wewe kwa kiwango fulani unajua umetubeza pia. Umewabeza wa Kenya.
mimi nawasilisha
Mtazamaji ambaye ni Mkenya, sijui atahisi vipi.
na sasa mimi wajua, sasa ukweli usemwe, mimi nasema ukweli. Sasa nasema ukweli manake yeah.
Kwanza mimi nikiwa mwalimu ambaye anafundisha Kenya na mimi ni Mkenya.
Mwalimu hapa amekutizama na jicho.
Sasa labda kitu ambayo ni mwalimu atakana nielewe ni kwamba nazungumzia utaalamu ule wa hali ya juu, na ndio maana mwalimu, kuna uwezekano mwalimu akubaliane nami kwamba baada ya mwalimu kuhitimu hapa Kenya kutoka chuo kikuu, anapoenda kuanza kufanya kazi, ule wakati wa nini wa mazoezi ya kufundisha, nina mmoja alisema kwamba anaona kama 5% tu peke yake.
Naam.
Unaona sasa, nafikiri hapo mwalimu anakuta kwamba, na ndio wanawashauri walimu wa Kenya hapa kwamba akishahitimu afanye bidii kusoma yanayohusu na kuhusiana na kazi. Ni kweli si kweli mwalimu?
Ni kweli afanyie utafiti.
Kwa hivyo sibezi walimu wa msingi na shule ya upili. Mimi hapa Kongole najua juhudi yao, na naamini hawa walimu wanaweza kuja kukomboa lugha ya Kiswahili
Naam.
wakipewa nafasi.
Naam.
Kwa hivyo utaalamu ule wa Kenya unaendelea, una hali ya juu, na ndio unakuta hata makongamano. Mimi huwa sihudhurii makongamano, maanake yale anazungumza pale naona kama haendi moja na lugha tekelezi haendi pamoja. Kwa hivyo utakuta Tanzania bara wana kiwango fulani chao, ingawa wana shida zao pia, na Zanzibar kule nao wamejiinua zaidi, japo sasa kule kunajua ujue vitabu vingi kule ni mambo ya nini ya wanaegemea lahaja ya kwao. Sasa ndio unakuta kwamba shida moja iko kwamba kuna baraza la, kuna kamishna Tume ya Kiswahili Afrika Mashariki, ambayo mwenyekiti ni Mkenya hapa, Inyani Shimali, Inyani, Profesa Inyani, kitu kama hicho, jina jingine limenitoka. Lakini yuko Zanzibar, makao yako Zanzibar, kuonyesha kwamba Zanzibar inaonekana iko juu.
Naam.
Naam.
Tukimaliza, nimekuelewa.
Sijui kama umenielewa hapo. Tofauti iliyoko.
Tukimaliza sehemu hii, labda mwalimu tutaungana nawe kidogo tumsute profesa kidogo. Unahisi kwamba wataalam vile vile hapa Kenya, tusigusie wa Tanzania na Zanzibar, wana ubinafsi wa kiwango kikubwa ambacho labda ndo kwa kiwango fulani kinafanya ule ukuaji ama ule utafiti kidogo hauna ule mwendelezo wa aina yake. Pana ubinafsi fulani kwamba mimi ni profesa fulani wa fulani, kwa hivyo labda sitatangamana na wenzangu. Wewe kama mwalimu labda unaweza kusema vipi kuhusu hilo?
Kwanza asante. Naona kwamba kuna ule ubinafsi. Kiswahili wakati mwingine tunaona kwamba kuna ule ufasaha. Ufasaha upo, na huu ufasaha wakati mwingine ni ule wa kuzaliwa. Kuna wale ambao pengine hawana elimu ile ya nyota, lakini ni wapenzi wa Kiswahili. Ningependa mfano, ingawa wakati mwingine si vizuri kutaja majina, lakini kuna mwalimu mmoja ambaye anaitwa Wala bin Wala.
Naam.
Unapotazama kiwango chake cha elimu, yeye si profesa, lakini ana ule utaalamu katika Kiswahili. Kwa hivyo anapojaribu kuchangia katika hii lugha ya Kiswahili kwa njia nyingine, kwa mbali huwa tunaona profesa wala ambao wamesomea Kiswahili ni kana kwamba wanambeza, wanasema sasa huyu msamiati huu watoka wapi? Kwa hivyo kuna ule ubinafsi, hakuna kuchangiana. Na ingekuwa kwamba kuna kuchangiana, Kiswahili kingekuwa kimepiga hatua ile ya hali ya juu, lakini kuna ule ubinafsi upo.
Naam. Kwa hivyo hatutasema kwamba wala mkamilifu, lakini labda naam, hoja hiyo umeileta kuonesha kwamba labda pana ubinafsi fulani.
Si mkamilifu, lakini ana mchango wake.
Naomba kwa ruhusa yenu mniruhusu nifungie pale swala hilo, labda kama pana la ziada lolote kwa sekunde kama 30, kwa sababu najua muda wetu haupo kabisa kabisa.
Sekunde.
Naam.
Na wajua mzee ujaribu kutunza wakati. Hapo anaposema kuhusu ule binafsi kwamba kati ya wawili, Wala alifanya kazi nzuri, ila lugha yake iliingia kisanifu sana, ikawa sana nataka kusukumiza. Shida ya Wala imekuwa kusukumiza mambo yake yapokelewe vile anavyotaka. Kuna mambo kuwasilisha na kuna kusukumiza. Umenipata?
Naam.
Sawa.
Shukran magwiji kuweza kujumuika nami. Juma lijalo pana mada bonge, naambiwa wanaita bonge, pana mada bonge kabisa ambayo tutakuwa tunaiangazia juma lijalo. Mwalimu Okumu, nilikuuliza swali hili katika sehemu ya pili, lakini bado nitakuuliza.
Naam.
Ngeli ngapi katika lugha ya Kiswahili?
Najua katika ile awamu ambayo imekwisha niliweza kusema 8, lakini nilipojaribu kukaa chini nikajaribu kuorodhesha, nikaona kwamba ni 13.
13.
13.
Aha.
Japo wataalamu ni tofauti na waandishi ni tofauti, ambapo wameweza kuongeza ngeli nyingine ambazo labda zinafanyiwa utafiti, lakini zile ambazo sisi tunafundisha katika shule za sekondari ni 13.
Naam. Naam. Profesa, wewe sitakuuliza kama yupo sawa ama yupo sawa. Wewe najua umefanya utafiti kiwango cha juu kabisa. Kiwango cha juu kabisa cha ngeli katika lugha ya Kiswahili kulingana na utafiti wako ni ngapi? Hilo tu.
Kufikia sasa ngeli ambazo nimetafiti na ninaweza kuziorodhesha tena, ziko katika kamusi nyingi, ziko 18.
Ni ngapi? 18. Shukran, tusigusie zaidi ya hapo. Asante Mwalimu Okumu kuweza kujumuika
Nashukuru, nashukuru.
Asante.
nasi hapa. Msarifu bin Bashashi, bila shaka ni mada ambayo tutakuwa tunaiangazia juma lijalo, ngeli katika lugha ya Kiswahili.
Asante.
18, 13, 14, 12 tutakuwa tunazungumzia swala hilo, na labda tutakuwa tunajua sababu ni zipi panaibuka ngeli idadi ambayo labda si idadi hakika. Shukran walimu, shukran mwanafunzi, shukran mpenzi wa lugha ya Kiswahili kuwa nami katika sehemu ya kwanza na ya pili. Sehemu ya tatu atakuwa hapa Palinyang Gabriel. Tulianza kipindi kuchelewa na ndio maana labda sehemu hiyo imechelewa kidogo, lakini najua mwelekezi atakuwa anaongezea labda dakika kama 20 25 baada ya saa 5. Tupatane baadaye, Mwenyezi Mungu akijalia, nitakuwa hapa saa 2 usiku kupasha taarifa za West TV jioni, na vile vile kipindi cha Ngware, masuala ya siasa tutakuwa tunaiangazia hapa. Kwa hivyo usikose kuweza kuungana nami wakati huo, na kutakia wakati mwema. Zidi kutizama vipindi vyetu mbalimbali vilivyosalia. Shukran.
Mama.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba na mama, vijana,